Majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ninaomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa gene editing by CRISPR Cas9 technology ni matibabu ambayo yanahusu kuedit jini ya mtu, kwa maana kwamba mtu anaingia kutibiwa alafu anaiedit jini ya mtu kuingia kwenye DNA. Je, pamoja na kwamba umeanza matayarisho, unatuhakikishiaje kwamba mtu haingii kwenye matibabu halafu akaeditiwa vitu vingine ambavyo ni utu wa mtu, matokeo yake procedure ikatoka na mtu wa pili badala ya mtu aliyeingia? Swali la pili, serikali inajiandaaje kuleta mswada bungeni ili kuwe na sheria maalum zinazoongoza watu wanaoingia kwenye kufanyiwa gene editing ili kuzuia mtu asieditiwe rangi ya macho, rangi ya nywele, rangi ya ngozi na IQ ya mtu na utu wa mtu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa, ni kweli kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea. Kwa mfano wakati wanaanza kufanya experiment za hili swala katika nchi moja nne kubwa duniani, mmoja mtaalamu wa nchi hizo alitoka Marekani kwenye maabara zinazofanya hii, akaenda akakutana na mama ambayo wazazi wenye HIV. Walipokutana wale wazazi, mbegu ya baba na mama ilivyokutanishwa, basi ilivyokutana akaingia kwenye kizazi cha mama, akachukua ile mbegu ya mama iliyorutubishwa na mbegu ya baba, akaenda maabara, alafu akaedit, akatoa lile eneo la jini linalotoa kile kisehemu kinachosababisha mtu aweze kushika ukimwi. Alivyotoa akarudisha kwenye tumbo la mama. Mwisho wa siku wakazaliwa watoto wawili ambao hawawezi kupata ukimwi. Hata ukiwaweka ndoo nzima ya damu yenye ukimwi hawezi kupata. Lakini mtu huyo mwanasayansi huyo kwenye nchi yake alikamatwa. Inawezekana alikamatwa kwa kufungwa kweli au kwa ajili ya nchi hiyo kuendelea kujifunza hiyo teknolojia zaidi kwa ajili ya kufanya biashara baadaye. Lakini nikuambie ni kweli kwamba ni lazima tutunge sheria za kuhakikisha tunawalinda wahuni wasifanye chochote kwa kutumia hii teknolojia. Kwa hiyo imeshaonekana dunia kuna umuhimu wa kanuni na mambo mengi, lakini hii inahusu gene editing. Ukiedit maana yake unasababisha mtu anabeba mwilini kwako na ataambukiza kwa watoto wake, na watoto wake watakuja kuoa watoto wako. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa salama. Kwa hiyo yeyote atakayecheza hata na yeye atapata matatizo.
Waheshimiwa wabunge, nilishindwa kumkatisha kwa sababu majibu ni ya kitaalamu sana. Kwa hiyo nikaona amalize kwanza ya kitaalamu vizuri. Mheshimiwa Ghati Chomete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya swali. Ninampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha huduma hii ya uloto katika hospitali ya Benjamin Mkapa na kuokoa maisha ya watoto.